Na msikilizaji wa vipindi vyetu adhimu kabisa vya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Vipindi hivi kama ilivyo ada vinazungumzia juu ya elimu hii ya nyota na mambo mbalimbali yanayohusiana na mwanadamu juu ya nyota. Na leo hii nipo hapa na Mnajimu Kuluthum. Leo tutazungumzia swala moja kuhusu pete. Nafikiri wote tunaifahamu pete vizuri, lakini kiundani wake hatujui faida, hasara na umuhimu wa pete ni nini. Lakini tuko na Mnajimu Kuluthum ambaye anajua siri zote kuhusu masuala ya nyota.
Pete za bahati.
Tutamuuliza na atatujibu, atatufafanulia vizuri sana juu ya hii elimu. Mnajimu, karibu sana.
Asante, nashukuru kwa kunikaribisha na kweli mada yangu ya leo nataka kuzungumzia elimu ya pete za bahati. Watu wengi wanakuwa hawafahamu kuhusu swala la elimu za pete za bahati. Pete za bahati ni pete ambazo zinamsaidia mtumiaji kupata bahati, kuongeza bahati zake, mambo yake kwenda sawa au kwenda kwa wepesi. Na mara nyingi watu ambao wanavaa pete za bahati ni wale ambao mambo yao hayaendi vizuri, mambo yao yanakwama, mambo yao hayaendi vile wanavyotaka, iwe biashara zao, iwe ndoa zao, iwe mihangaiko yao ya aina yoyote. Pete za bahati zinaweza kumsaidia mtu yoyote. Na kumbuka hizi pete za bahati ni pete ambazo zina mafusho yake. Yaani huwezi ukaivaa pete tu bila kutumia mafusho ukasema hii ni pete ya bahati, labda kama itakuwa ni pete ya jini au pete ya rohani, rohani yule ndio unaweza ukaivaa. Na hata ile pete ya rohani mara nyingi zile pete zinapewa kwa kukabidhiwa. Na pete hizi za bahati zimekuwa zikiwachanganya watu wengi. Watu wengi hawajui pete ya bahati ni ipi. Kumbuka pete ya bahati, unapopewa pete ya bahati, pete ya bahati hutakiwi kumpa mtu yoyote akaivaa. Ile pete unatakiwa uivae wewe mwenyewe, na hata kama unaivua una wasiwasi labda na mume wako au mke wako anaweza akaivaa kama kuijaribu, unaificha ile pete. Na mara nyingi hizi pete za bahati unapoifusha mafusho mara kwa mara inakuwa inatawaliwa na wale malaika wa sayari. Na inapotawaliwa na wale malaika wa sayari, pete hii ukiiweka ovyo ovyo unaweza ukakuta imepotea au unaweza ukaipoteza katika mazingira tofauti. Kumbuka hizi pete za bahati zina faida nyingi sana za mtu kuvaa pete ya bahati. Pete ya bahati inafanya kazi kutokana na manuizo uliyoyanuiza katika ile pete yako wakati unaifusha katika ile siku yako nzuri na katika ile siku ya masaa ya utawala wa nyota yako. Kwa hiyo pete hiyo inamsaidia mvaaji kutokana na vile alivyonuiza, kwamba kuna wengine hawajui kwamba pete ya bahati ina nguvu kubwa sana kwa upande wa kinga. Unapoifusha mafusho mara kwa mara, kwa mwezi mara mbili, unaifusha pete yako, unaisafisha na unaifusha pete yako kwa manuizo vile unavonuia. Ile pete ikuongoze vipi, ikupe nguvu gani za bahati katika shughuli zako, ikukinge vipi na maadui. Kumbuka dunia ina mambo mengi. Maadui, wewe unahangaika kutafuta pete ya bahati ili ufanikiwe, adui anatafuta kwa nini amevaa pete ya bahati. Kwa hiyo ile pete ya bahati lazima unuie bahati zako, unuie mambo yako yaende vizuri, na vile vile unuie kinga yako wewe mwenyewe. Pale mambo yako yanapoenda vizuri, mara nyingi kunakuwa na maadui wengi.
Na Mnajimu, unapozungumzia pete ya bahati na manuizo yake, je, hii pete inakuwa ni pete tu kama pete? Naweza nikainunua dukani ikawa ni pete yangu ya bahati, naweza nikaichongesha sonara ikawa pete yangu ya bahati, au inapataje pataje, inakuwaje mpaka inakuwa pete ya bahati?
Pete za bahati zinaenda kwa mtiririko wa nyota. Kila nyota ina pete zake za bahati. Na mara nyingi huwezi kuvaa pete tu ili mradi pete, kwa sababu pete zina mambo mengi. Pete za bahati ni tofauti na pete zingine. Kuna pete za marembo, mtu ananunua tu anavaa kwa sababu kaipenda ile pete, kaikuta dukani kaipenda, au kwa sababu kamuona mwenzi wake ameivaa amependeza, naye anataka aivae apendeze. Zile sio pete za bahati, zile ni pete za marembo. Na kuna pete ambazo ni za bahati ambazo zinafata sayari na nyota ya mtu. Kila nyota ina pete yake na kila nyota ina sehemu yake ya kuvaa pete yake. Watu walielewe hilo. Na kitu kingine ambacho napenda kuwasisitiza watu, usipende kuvaa pete ili mradi pete. Kuna watu wengine wanaokota pete.
Ndio, ni kweli kabisa.
Anakuta mtu kaidondosha, ni pete nzuri, anaikimbilia, nimeokota pete, anaitia ndani ya vidole vyake.
Kumbuka, usivae pete yoyote ambayo imedondoshwa chini barabarani au umeikuta kwa bahati mbaya imezagaa zagaa tu, ili mradi ni pete umeitamani, usiichukue ile pete na kuivaa katika kidole chako, kwa sababu nguvu za pete ziko nyingi. Nikisema nguvu za pete ziko nyingi, namaanisha kwamba kuna watu wengine wanadondosha pete kwa kutumwa,
Yaani inakuwa hajaidondosha bali anaenda anaitelekeza.
kwa masharti, nenda kaidondoshe sehemu fulani, iache. Na ile pete huwezi kujua yule mvaaji ile pete aliichukua kwa madhumuni gani. Kumbuka kuna pete za majini, na mara nyingi pete za majini zina masharti magumu. Labda mtu kashindwa masharti, anaamua kwenda kuidondosha njiani, ili atakayeiokota ndo awe chambo cha yale masharti. Kuta mtu mwingine anaokota pete anaivaa, akishaivaa tu pete ile inaanza kumbana kwenye kidole, inamletea matatizo, wengine hata wanakufa. Unakuta mtu anavaa pete anaanza kuota mandoto ya ajabu ajabu, kwa sababu pete inakuwa na nguvu mbalimbali. Hasa pete zinazofushwa, ziogope sana pete zinazofushwa. Mtu akikupa pete tu ikavae, ni pete yako ya bahati, kama hajaifanyia kitu chochote.
Kuna vigezo inatakiwa pete ipitie ili iweze kukidhi kuwa pete ya bahati.
Ndiyo.
Sawa sawa. Nafikiri na mtazamaji pia amejifunza kitu kimoja kikubwa sana. Mtazamaji, usiokote pete. Usije ukokota pete ukasema hii pete ni nzuri, niivae kwenye kidole changu. Inawezekana ikakuletea madhara pia kama alivyotuambia mnajimu hapa. Ni vizuri pete unaivaa, aidha iwe ni ya urembo umeitoa dukani, au kama ni pete za bahati, basi nafikiri kuna namna yake jinsi ya kuzipata, si ndio?
Hata kuna baadhi ya watu ndio kuna namna za kuzipata pete za bahati, na kuna baadhi ya watu wengine akimwona mtu amevaa pete, kama ni mtu aliyemshiba au rafiki yake, naomba pete yako niijaribu.
Hiyo nayo hairuhusiwi,
Ile hairuhusiwi. Labda kama pete ile ni pete za marembo marembo zile za wanawake zile za kiume zile, lakini pete mtu anapoivaa, kumbuka kuna siri kubwa sana ya uvaaji wa pete. Hata sisi tunapowapa watu pete za bahati, anakuuliza, je, watu wataishtukia? Je, watu watajua hii nguvu ya hii pete? Na mimi nikivaa itakuwaje? Kuna wengine anakwambia bora nitembee nayo mfukoni.
ila sio kuivaa.
Anaogopa. Kuna wengine anasema mimi naogopa. Je, hii pete naruhusiwa kuingia nayo kanisani? Naruhusiwa kwenda nayo wapi? Pete ya bahati unaruhusiwa kwenda nayo sehemu yoyote. Kanisani unaingia nayo, msikitini unaingia nayo, kwa sababu ile pete haina matatizo na mtu yoyote. Ile pete ni ya kwako wewe kwa ajili ya wepesi wa mambo yako na maisha yako na mzunguko wako. Sio kwamba ukivaa ile pete umemvaa jini unaenda naye kanisani au unaenda naye msikitini. Hapana. Lakini kumbuka ile pete ikiwa utainuia kwenye mambo ya kukulinda, lazima itakulinda. Malaika wa sayari ile lazima atakuangalia. Inategemea kwa mwezi pete yako unainuiza mara ngapi, unaiboresha mara ngapi. Kadri unapoiboresha pete yako kuinuiza, unaipandisha daraja, na we mvaaji unakuwa na daraja fulani. Mtu hawezi akakuchokoza ovyo ovyo ikiwa una pete ya bahati. Tunapozungumzia bahati, tunazungumzia bahati za kimaisha. Hapa duniani tupo tunapita, lakini tunajaribu kutafuta maisha yetu. Lakini sasa tunapojaribu kutafuta maisha yetu, tunajaribu, mtu mwingine anaweza akaja akakwambia nisome mkono wangu. Ukamkuta mkono wake una mambo chungu mzima, makorogesha ni kibao, yani mambo ya vizuizi vya mafanikio yake, vikwazo vya maisha.
Kwazo vya maisha.
Unamwambia ili uweze kupata wepesi, vaa pete ya bahati.
Kweli wepesi unapatikana.
Itakupa wepesi na itambeba. Kila siku nazungumzia kwamba hii mikono tunaivalisha pete za bahati, lakini mikono yetu hii ndio inafanya kazi, tunapata kula. Mikono yetu hii ndio inapokea pesa na ndio inatoa pesa. Unakuta mtu mwingine akishashika pesa mkononi haitulii, akishavaa pete ya bahati pesa zinatulia, kipato kinatulia. Ananuiza mambo yake mwenyewe pale kwenye pete yake, anavaa pete yake, au unamvalisha ile pete na unamwambia hii pete usifanye hivi, usifanye hivi. Pete zetu za bahati uruhusiwi kumpa mtu yote avae, kama nilivyokuambia, awe mpenzi awe rafiki. Kwa hiyo ukijua wewe una pete yetu ya bahati, jaribu kuiweka, hata kama unafua unaenda kuoga, usiache tu ovyo ovyo mezani, kwa sababu yule unayeishi naye, hata kama ni rafiki, hata kama ni msichana wa kazi anafanya usafi ndani kwako, anaweza akaikuta ile pete pale mezani, aseme hii pete ya baba au ya mama, hebu niijaribu.
Yaani ile
Anaitia katika mkono wake, tayari ameshaigeuza nguvu.
Tayari huwezi kujua yeye ana nini. Aidha mchafu, aidha yuko kwenye mambo yake. Umeshaelewa? Ndio maana tunasema pete ya bahati hairuhusiwi kuvaliwa na mtu yoyote zaidi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa na pete ya bahati lazima uwe mwangalifu. Kwa sababu unaweza ukajua labda haijaguswa, haijavaliwa na mtu, lakini kumbe mtu alishaijaribu hata watu wawili, kutokana na wewe unaiwekaje ile pete yako ya bahati. Na kingine nataka kuzungumzia kuhusu pete. Kuna tofauti kubwa sana za pete. Tumesema kuna pete za bahati, kuna pete za kuvaa za urembo, kuna pete za marohani, kuna pete za majini. Mtu anapewa pete kumbe amepewa jini. Napenda tu kuwafahamisha watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, unapoenda sehemu yoyote kuchukua pete, kwa maana ya kujisaidia wewe kutumia pete katika maisha yako, usiwe muoga. Jaribu kuuliza, mimi shida yangu ni pete, naomba uniambie madhara ya hii pete. Mimi ninaivaa nitapata madhara? Nikiivaa hii pete nini kinaweza kikanikuta mimi au familia yangu inaweza kukutana na kitu gani? Kuna baadhi ya watu wanapewa pete, baada ya muda anaanza kusikia majanga katika familia, matatizo katika familia. Unapaswa ujue ile pete unayoivaa inakusaidia nini, haina madhara upande wako au upande wa familia yako.
Nafikiri ni jambo moja muhimu sana la kuja kulifahamu hili, sababu unaweza ukaenda kwa mtaalamu mwingine kweli akakutengenezea pete usijue madhara yake, ikaja ikakutesa.
Mara
Nafikiri ni vizuri sana kujua kuja kwa watu wanaojua siri hizo kama wewe Mnajimu.
nyingi unakuta unasikia, mara nyingi watu hawajui umuhimu wa kile anachokitaka ili aweze kufaidika nacho. Huwezi kwenda haraka haraka tu unamwambia mtu nivalishe, nipe, nipe sijui nini hii na hii, nataka hiki na hiki. Kuna watu wengine wanavaa pete za sayari kali. Kuna pete zingine za sayari ya jua. Watu wanazivaa ili mambo yao yaweze kuwa na nguvu zaidi. Unakuta kuna vijana wadogo kama wewe wanakimbilia maisha. Anakimbilia utajiri, anataka kuwa tajiri. Lakini hata anapoenda kukumbana na huyo mtu anayemsaidia utajiri, hawezi akauliza masharti. Hawezi akauliza madhara. Sisi tunakutana na vitu vingi. Mtu anaweza akatoka huko, ameenda kuchukua utajiri wake, akirudi anakutana na mambo mengi, anakurudia wewe, anaanza kukuuliza, imekuwaje mimi nimepata matatizo haya? Unamuuliza, kwani kule ulikotoka, ulikoenda kuchukua vitu kama hivyo, ukuuliza masharti yake? Huwezi ukaenda sehemu usiulize hiki unachokichukua kina maana gani? Kina shida, kina shida gani? Urizike wewe mwenyewe zile shida.
Ndio, ili uweze kufahamu unajiingiza katika ishu gani.
Sasa mimi nashauri kwa upande mwingine, mimi nataka kuwashauri vijana na watu wengine ambao wanapenda kupata maisha kupitia vitu mbalimbali, pete, kupitia hayo mambo mengine ambayo sisi hatuwezi kuhusika nayo. Ni vizuri mtu akapata kuuliza maswali. Sawa, umeniambia unanipa hiki. Je, kitu hiki kina madhara gani kwangu mimi, kwa familia yangu na vitu vingine? So unabebeshwa kitu, baada ya dakika ngapi unashangaa familia zinakufa zote, unashangaa pa kurudi huwezi kujieleza, huwezi, ushasababisha matatizo katika familia. Tumia vitu ambavyo havina madhara na mtu yoyote kama wewe huwezi. Kama huwezi kuuliza maswali, huwezi kumlaumu mtu.
Ni kweli.
Sasa unakuta mtu anaenda mkoa mwingine, anaenda kubeba cha kubeba. Kikianza kumshinda, anaenda kwa wataalamu wengine wa karibu, anaenda kwenda kuwahoji. Mbona mimi nimefanywa hivi, nimefanywa hivi, nimefanywa hivi. Vitu kama hivi mara nyingi sisi tunakumbana navyo. Kuna watu wanakimbia mpaka mikoa. Anapoona ile matatizo yamezidi, anakimbia, anahama. Kwa sababu hakuuliza kile anachokihitaji kina madhara gani. Kile anachokiuliza anakiweza? Kwa sababu si unaelezwa kila kitu. Kama unaweza, unaona ni jambo la heri kwako, unakubali. Lakini kama huwezi, unasema mimi hii sitaki hicho kitu, nipe kingine badala ya hicho ambacho kiko salama zaidi, ili kuepuka madhara ya jamii, familia, matatizo. Unajua mtu anaweza kutengwa hata na familia kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kama hujauliza vitu vingine vya mafanikio zaidi, unaweza ukavipata vipi? Na unapovipata vina masharti gani? Mpaka unaona madhara ndio unaanza kushtuka, mbona mimi sikuomba hiki? Umeenda mbali huko, unakuja kusemea Tanzania hapa au hapa Dar es Salaam ndio unakuja kumuuliza mtu atakueleza nini? Mimi napenda vijana wengi, wamama, wadada wanaopenda maisha makubwa, wajaribu kujua hiki kina madhara gani, ili watu wasisababishiane matatizo.
Unajua kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu hapendi. Kitu kama ukiwezi, basi tumia mivuto misafi, tumia vitu ambavyo havina madhara kwa mtu yoyote katika utafutaji wako. Wewe mwenyewe unabaki salama, familia zako zinabaki salama, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunatoa tahadhari, usione mtu amevaa mapete. Mapete yamejaa mwili mzima, macheni yamevaa mwili mzima. Unasema na mimi nataka niyavae yale. Natamani niyavae yale. Na wewe unaenda unayapakia unayavaa. Bora hata ukanunue kama urembo basi. Usione watu wamevaa mapete ya ajabu ajabu, wewe ukafikiri mapete yana mambo mengi. Mapete yana mambo mengi. Ndio maana hata hatushauri watu kuokota pete. Kwa sababu unaweza ukaokota pete ukafa. Ukaokota pete ukatia kwenye mwili wako, kumbe umemtia mdudu mbaya katika mwili wako. Ndio maana hata wale watu wanaopandisha wale marohani wale mara nyingi pete zao wanazivaa kufuatana na rohani wake anataka pete gani. Havai pete ovyo ovyo.
Havai tu.
Ukimvalisha pete ovyo ovyo anaumwa na kichwa. Kwamba wale viumbe wanaomtawala hawahitaji ile pete. Utakuta mtu ana marohani, labda majini wanataka pete fulani, anaenda sehemu fulani, mtaalamu kwa upeo wake mdogo anamvalisha pete tofauti. Kwa hiyo yule lazima akapate matatizo. Ile pete itakataliwa na wale vinara wa mwili wake, wataikataa ile pete. Atakuwa anaumwa, atakuwa na wasiwasi, atakuwa hajielewi elewi. Yaani ile kuvaa tu unaanza kuchange, unaona tofauti.
Inamletea shida.
Inamletea shida, mandoto mabaya mabaya, lazima arudi akajieleze kule. Kwa hiyo ndio maana wale pete zao wanazovaa lazima eiza yule rohani wake apande.
Sasa imagine
Si tunataka kiti wetu avale pete hii na pete hii na pete hii. Ushanielewa? Kito hiki na kito hiki na kito hiki. Wengine wale wenye madaraja ya maono makubwa, analala usingizi, anaonyeshwa amevaa pete kito fulani.
ndotoni
Atakuja hapa ofisini atakwambia, daktari, mimi nimeota navalishwa pete. Inamwambia nenda kwa masonara au kwa walimu wale ambao wana marohani au wana majini, watakuelekeza jinsi ya kupata hiyo pete, na ukishapata basi valishwa, kabidhiwa vizuri. Hiyo pete ni sahihi. Ushanielewa? Na hata wale wa wenye majini na marohani wakisikiliza mada kama hizi wanajua moja kwa moja ninachokiongea ni cha kweli, kwa sababu wanavalishwa pete.
nimekuelewa vizuri. Sawa
Kuna watu wana marohani wakali, marohani wanaongoza maisha yao. Hata akiishi na mtu tu mambo yanaenda hivi. Mtu ana majini wazuri, akija kugusana tu na wewe siku mbili tatu, unaona anapata kazi, vyeo, nini na nini. Sasa unapomvisha pete ile ambayo haistahili, ina maana unapunguza nguvu wale watu wake. Naona kuna watu wanakuja hapa anasema toka nimevalishwa hizi pete sioti, sioni maono ya aina yoyote. Naambia kavue hizo pete, hazistahili uvalishwe.
sawa sawa. Mnajim, tumejifunza vitu vingi sana hapo kwenye hilo swala la pete, lakini kuna mtazamaji huenda yupo huko akawa anatamani na yeye angekuwa na pete ya bahati. Huenda akawa hajui aipate wapi hiyo pete, na huenda alikuwa ameshadanganywa na ameshakutwa na vitu kama hivyo, kukutana na watu matapeli au kukutana na pete za ajabu zinazowatesa. Je, unamshauri nini mtazamaji ambaye anahitaji na yeye labda apate hiyo pete ya bahati?
Pete za bahati mara nyingi ukizivaa lazima uone mabadiliko ya yale uliyoyanuiza. Pete za bahati zinapatikana kwetu na sehemu nyingine kwa watu wengine wanajimu. Lakini pete ya bahati haipatikani kwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu mganga wa kienyeji hajui sayari, hajui nyota, atakupaje pete inayostahili? Pete za bahati zinapatikana kwa watabiri wa nyota, wanaojua nyota, sayari, wakati wa kukuvisha, fusho la ile pete, muda gani uvae. Umeshanielewa?
Nimekuelewa.
Wataalamu wengi wana upeo wa zile pete ambazo ni za majini na zile za maruhani wale wanaopanda. Na kuna wengine hawapandi lakini wanahitaji pete za bahati. Kwa hiyo yule lazima awe na upeo mkubwa wa kujua huyu kutokana na upeo anatakiwa avae pete gani. Pia usimvalishe pete ili mradi pete, itamletea shida. Utamshushia daraja lake la viumbe wake, watakuwa chini, atakuwa haoti, atakuwa haoni, atabaki mbumbumbu. Na wengi mimi nawaambia, ukiona hivyo ivue hata siku mbili tatu, iweke pembeni afu lala wewe kama wewe. Oh, nimeona ndoto zangu na baba, sio pete haikustahili kuvaa.
Sawa sawa.
Nafikiri ndugu mpenzi mtazamaji, umesikia vya kutosha kabisa juu ya hii elimu ya pete. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota, na hapa of course unapata siri nyingi sana ambazo ulikuwa uzifahamu na tunazipata kupitia mnajimu wetu huyu ambaye ni mbobezi wa masuala haya ya nyota.
Na mtauliza maswali mbalimbali, na vile vile mnakaribishwa kupiga simu muda wote, kuuliza maswali mbalimbali. Msisahau wale ambao ni waotaji, mabingwa wa kuota. Unajua katika kuota kuna watu wengine hawaoti.
Wanaona.
Anafanya matendo alafu anakupigia simu anakwambia nimeota. Kwa hiyo inabidi mtu uwe na upeo mkubwa kuweza kutofautisha hizi ni ndoto na hizi ni hadithi. Kwa hiyo wasikilizaji wale wanaotaka majibu ya hapo kwa hapo ya tafsiri za ndoto watatupigia simu, afu watapata utaratibu wetu kwa jinsi gani ya kupata majibu yao ya tafsiri zao za ndoto. Kumbuka ndoto zina kila kitu. Ndoto ni maashirio makubwa katika maisha yetu ya binadamu. Hata waliotutangulia hapa duniani tumekuta hadithi zao za ndoto walizokuwa wakiziota. Kwa hiyo usidharau ndoto, usione ndoto ni kitu kidogo sana. Ndio maana watu wengine wakiota ndoto mbaya anakuwa anakosa raha moja kwa moja. Hasa mimi nikiota ndoto mbaya silali. Nitaamka na nitakaa macho mpaka asubuhi, mpaka niipatie ufumbuzi ndoto yangu. Kishapatia ufumbuzi ndo naweza kulala, ili niweze kujua kinachofuata ni nini. Je, leo nilifuatwa na maadui au sikufuatwa? Je, leo kuna watu walikuwa wananifuatilia au hawajanifuatilia? Nini kitatokea na kitu gani kitaendelea? Ni vizuri sana na wewe ujifunze elimu hii ili uweze kufuatilia vitu kama hivi. Karibuni sana katika chaneli yetu mpya ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota.
Usisahau kusubscribe. Ulikuwa na mimi Said Matingwa aka Timi, na hapa tulikuwa na Mnajimu Kuluthum. Karibuni sana wapenzi watazamaji, muendelee kufuatilia vipindi vyetu kila Alhamis, Jumapili na Jumatatu. Karibuni sana.